Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Tukiwa tunaendelea na magonjwa ya akili, leo tunazungumzia ugonjwa unaojulikana kitaalamu kama Parkinson. Parkinson Kiarabu inajulikana kama irtiash ama wengine wanaita maradhu riash. Ugonjwa kama huu ni ugonjwa wa kutetemeka mikono. Kiswahili kwa ufupi ni hivyo kwamba ule mgonjwa anakuwa anatetemeka mkono. Sababu yake kubwa inakuwa mgonjwa kama huyu anakosa madini katika ubongo wake ama kemikali. Kwa hivyo haya madini ama kemikali yakikosekana katika ubongo wake unapelekea yeye inakuwa anatetemeka mkono. Inaanza mikono, ima ianze mikono ama ianze vidole vyake kutetemeka. Tumesema sababu kubwa ni kwamba mtu ni chanzo cha huu ugonjwa inakuwa mtu anakosa kemikali katika ubongo wake, ambapo kwamba hiyo kemikali inajulikana kama dopamine. Na sababu zake kubwa ni mbili. Sababu ya kwanza ni kwamba ni genetic, yani ni ugonjwa wa kurithi. Inakuwa mtoto ima anarithi, yani mtu anakuwa anarithi kwa upande wa wazazi wake wawili, ima kwa baba ama kwa mama. Vile vile sababu ya pili ni mtu ama mzee anafikisha miaka 60, miaka 60, kuanzia miaka 60 kwenda mbele mtu anapata na Parkinson, anaweza kutetemeka mkono. Lakini alhamdulillah baada ya muda tumepata dawa nzuri ambayo kwamba imesaidia watu wengi katika kutuliza ugonjwa kama huu. Alhamdulillah tumepata watu ambao kwamba walikuwa wagonjwa, alhamdulillah baada ya kutumia hizi dawa zetu wamepata nafuu kubwa sana, japokuwa walikuwa ni wazee hawakuweza kutupatia shukurani na kuwaandika, lakini alhamdulillah na Allah tabaraka taala ni mashahidi kwetu kwamba watu wamesaidika kupitia dawa kama hizi. Kwa hiyo ukiwa na mgonjwa wako ambao kwamba yuko na matatizo ya Parkinson, bi maana anatetemeka mikono yake, basi fanya haraka aweze kupata dawa kama hizi, na wala tusikuwe na fikra ambazo kwamba baadhi yetu wanakuwa na fikra kwamba mtu akiwa anatetemeka mikono inakuwa anakula mali ya haramu ama anakuwa anakula hivyo, ni fikra mbalimbali ambazo kwamba sio fikra sahihi. Fikra ambayo kwamba iko ni kwamba huu ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine na anatibika biidhnillahi taala, kama Mtume wetu alivyosema, likulli da'in dawa, kila ugonjwa uko na dawa. Kwa hiyo karibuni sana katika ofisi zetu za hapa Malindi, Mombasa, Nairobi na Lamu, utapata dawa zetu kama hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.